Kizuri chajiuza na kibaya chajitembeza, Waswahili walisema. Uzuri wa bidhaa ni ubora wake. Ubora huo hujengwa na utayari wa mzalishaji kwa kwenda sambamba na viwango maalumu vilivyowekwa kisheria vinavyokamilisha ubora wa bidhaa hiyo. Bidhaa inapokidhi viwango na ikatengenezewa mazingira mazuri, huwa ni nzuri kwa macho na yenye ubora na usalama kwa mtumiaji, na hili hupelekea faida kubwa kwa mzalishaji, mfanya biashara, mjasiriamali na mtumiaji. Ili kuzalisha bidhaa zilizo na ubora, wafanya biashara na wajasiriamali wameshauriwa kufuata viwango katika uzalishaji pamoja na kupata alama ya ubora katika bidhaa zao. Kufanya hivyo itakuwa wamekwenda sambamba na utaratibu na kuzifanya bidhaa hizo kuwa bora zaidi. Ummul Kulthum Hamza Muhammad, yeye ni afisa uhusiano na masoko kutoka taasisi ya viwango ZBS, akiwa katika tamasha la pili la Fahari ya Zanzibar Nyamanzi. Hapa anaelezea umuhimu wa kupata alama ya ubora katika bidhaa kwa wafanya biashara na wajasiriamali.
Katika kuzalisha bidhaa, kwanza wajasiriamali wengi wanazalisha bidhaa mbalimbali, lakini ili kuweza kujihakikishia bidhaa yako unaizalisha ikiwa na ubora unaohitajika, tunawashauri kwanza wafike ZBS. Kwa sababu ZBS kama tulivyosema, kazi yetu ya kwanza ni kuandaa viwango vya bidhaa. Kwa hiyo atakuja ZBS, atapatiwa kiwango cha bidhaa anotaka. Atasema anazalisha bidhaa gani, kwa hiyo atanunua hicho kiwango cha bidhaa, na baada ya kupatiwa hicho kiwango kitamsaidia yeye katika uzalishaji. Kwa hiyo wakati anazalisha atakuwa anazalisha akiwa na uhakika wa anachokizalisha. End of the day, ile product ambayo itatoka pale, kama alifata vizuri ule mwongozo wa kiwango husika, manake ile product utakuwa na uhakika na usalama wake na ubora wake. Kwa hiyo hata sisi ikifika hatua ya kukagua ama kupitisha maabara, atakuwa hana wasiwasi tena, kwa sababu ile maabara ile product itaenda kupasi kama atakuwa ametumia kile kiwango. Lakini ikiwa mzalishaji kazalisha tu kulingana na mwenyewe tu elimu alionayo ama anavyohisi, manake kuna uwezekano pia wa bidhaa ile mwisho ikakosa ubora, ikawa sawa imetoka bidhaa lakini sio bora. Na sisi tukiona bidhaa haiko bora, manake hatutaistahimilia. Kwa hiyo jambo la kwanza kwa wajasiriamali, hata wafanyabiashara, tunalowashauri na wanalotakiwa kufanya ni kufika ZBS kwa ajili ya kupata hivyo viwango vyenyewe. Lakini baadaye sasa mfanya biashara ambapo kashazalisha bidhaa yake, ameshaona kwamba iko bora. Sasa anataka kupata alama ubora, ataandika barua kutoka ZBS kwamba mimi ni mfanya biashara katika kampuni fulani na nazalisha bidhaa fulani, naomba kupata alama ubora kwa bidhaa yangu. Na barua ile itapofika ZBS itapokelewa na kujibiwa pamoja na requirements zinazohitajika. Baada hapo taratibu nyingine zitafuata ikiwemo za ukaguzi, uchukuaji sample mpaka kuweza kupatiwa hiyo alama ya ubora.
Kufuatia changamoto kadhaa ambazo zimekuwa zikiwakumba wajasiriamali juu ya kuboresha bidhaa zao na kupata alama ya ubora, ZBS kwa kushirikiana na Wakala wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi ZEA wameweka utaratibu maalum wa kuwapatia mafunzo na kuwawezesha wajasiriamali ili waweze kufikia malengo yaliyokusudiwa. Ummul Kulthum, afisa uhusiano na masoko ZBS, anafafanua hilo huku akiwataka wajasiriamali hao kuendeleza ubora wa bidhaa zao.
Ila kwa upande wa wajasiriamali kuna changamoto tulikuwa tukipata sana kwamba wajasiriamali wananung'unika kwamba hii process ya kupata alama ubora kwa wao imekuwa ni challenge kwenye malipo, kwamba kidogo malipo ya kwa wao kama ni wajasiriamali wadogo na wakati ni makubwa, kwa sababu utakuta mjasiriamali ana bidhaa 10 na zote anataka zipate alama ubora, na kosti pengine kwa hapo kosti ilivyo ni pengine kwa product moja ni 400,000 na kitu. Kwa hiyo baada ya kuipokea changamoto hii kwa muda mrefu, kama ZBS Taasisi ya Viwango Zanzibar tulikaa kitako tukasema tuje na njia ambayo tuwaangalia wajasiriamali tunaenda kuwasaidiaje. Tukasema sasa tuchukue tufanye mchujo kwa wajasiriamali tulionao, tuwaangalie ni wapi ambao kidogo wanaelekea kuzuri, tuweze kuwasaidia. Kwa mwaka wa fedha ule tukasema tuanze na wajasiriamali 10 ambao tunaweza kuwasaidia kupata free kabisa alama ubora. Kwa hiyo tuliwasimamia kwa kweli, tukawaelekeza mpaka wakaweza kupata hiyo alama ubora. Lakini cha kusikitisha sasa, changamoto iliyotokea ni kwamba Ule mwendelezo kwa wajasiriamali kidogo, hii elimu kama inakuwa sijui kama hawaitaki ama ndio uelewa tu mdogo, manake mtu unakuta anazalisha vizuri pale mwanzo kupata ile alama bora, lakini katika kuendeleza uzalishaji anaboronga. Sasa kwa hiyo ukienda kuchukua tena sample kupima unakuta kafeli. Kuna wengine unakuta pengine kwa sababu tofauti tofauti amefunga kiwanda au bidhaa. Kwa ile kidogo kwetu sisi ikaleta ukakasi, kwa maana sisi tuna spend pesa nyingi kuwasaidia, lakini at the end of the day lile lengo halitimii. Kwa baadaye baada ya kuja hao wenzetu wakala wawezeshaji wananchi kiuchumi ZEEA, tukaona tunaweza kutumia hiyo opportunity katika kuwasaidia wajasiriamali, kwa maana ZEEA wao jukumu lao ni kuwasaidia wajasiriamali, kuwalea pamoja na kuwapatia elimu. Kwa hiyo tukaona hapa tuko sehemu sahihi, maanake tunaweza kumsaidia mjasiriamali ambaye amelelewa, anawezeshwa na anafundishwa. Kwa hiyo ZBS na ZEEA ikaona kuna haja sasa kuingia makubaliano ya pamoja ya kuweza kuwasaidia wajasiriamali.
Kwa upande wao, Wakala wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi ZEEA wameeleza kuendelea kuimarisha mazingira ya uwezeshaji wa wajasiriamali kwa lengo la kuwawekea mazingira mazuri katika uendeshaji wa biashara zao. Asha Nasib Salum ni mkurugenzi masoko ZEEA, akiwa katika tamasha la pili la Fahari ya Zanzibar Nyamanzi, anabainisha.
Kwa sasa hivi wajasiriamali wetu wamepata fursa ya kupata punguzo la shilingi 50,000 kwa bidhaa moja kwa kuweza kupata alama ya ubora. Sisi wakala tuna jukumu la kuwasaidia wajasiriamali kulifikia soko kwa kufanya shughuli mbalimbali kupitia kupata hizo alama ya ubora, kuwapa taarifa za masoko na kuwasaidia kufanya uboreshaji wa bidhaa zao kutokana na muonekano wa packaging na pia elimu ya masuala ya mitandao ama tunasema masoko ya mitandao. Na tamasha hili la pili la Fahari ya Zanzibar imelenga sana kuimarisha uwezeshaji katika masuala ya kidigitali. Wakala wa Uwezeshaji Wananchi imezindua mfumo ambao utarahisisha masuala ya uuzaji katika mtandaoni ambao unaitwa ZEEA Shop. ZEEA Shop hii inawasaidia kwa wale wote wajasiriamali ambao wamerasimisha bidhaa zao, ambazo bidhaa zao hizo kwanza wamekidhi viwango ambavyo viwango sasa hivi tunatumia ni vya ZBS. Wamekidhi kupata barcode, wamekidhi urasimishaji ule wa kusajili biashara. Wajasiriamali hawa ndio ambao tutaweza sisi kuwaingiza katika platform yetu ya ZEEA Shop ili kuweza sasa kuuza bidhaa zao na kujitangaza.
Licha ya wajasiriamali kuwa tayari kwenda sambamba na mabadiliko katika uzalishaji na uuzaji wa bidhaa, lakini bado wamekuwa wakikabiliwa na changamoto ambazo kimsingi serikali nayo kupitia taasisi zinazosimamia maeneo hayo zinaendelea kuweka jitihada zaidi kwa lengo la kuwainua wajasiriamali hao na kuendelea kukuza uchumi wa nchi. Mkurugenzi Masoko ZEEA Asha Nasib Salum anaeleza zaidi.
Mwitikio wa wajasiriamali ni mkubwa, ila sasa kuna changamoto mbalimbali ambazo wajasiriamali wetu tunatakiwa tuwasaidie ili kuweza kuvifikia hivyo viwango. Wajasiriamali wetu wengi wanazalisha maeneo ambayo wanakaa makaazi. Sasa kuna namna ambayo sisi na kupitia ZBS namna ya kuweza kuwasaidia ili kulifikia hilo kiwango. Tunatoa taarifa ama mafunzo. Mtu akiwa anazalisha awe na sehemu ambayo inafuata formula ama inafuata mwongozo wa kuweza kupata ZBS. Hili kwa wajasiriamali wetu imekuwa changamoto, na serikali sasa hivi limeliona na inajenga maeneo ambayo yatakuwa ni ya process center kwa ajili ya kuwasaidia wajasiriamali ambao hawana maeneo ya kuzalisha ya bidhaa zao. Na kwa kweli Wakala wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi kupitia mradi wa SEBEP ambao unadhaminiwa na Africa Development Bank pamoja na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar itajenga kituo cha kukuza na kulea wajasiriamali, ambacho kituo hicho kitakuwa kikubwa na pia kitakuwa kinawasaidia wajasiriamali kuweza kuja kuzalisha na kupata bidhaa zilizokuwa bora.
Nao wajasiriamali walioshiriki katika tamasha la pili la Fahari ya Zanzibar huko Nyamanzi wanaelezea umuhimu wa kuzitumia taasisi zinazosimamia wajasiriamali kwa lengo la kupata elimu na kuzalisha bidhaa zenye ubora, jambo litakalopelekea kuingiza biashara sokoni na kuleta ufanisi kwa haraka.
Kwa majina naitwa Slema Rashid Seif, ni mwanzilishi wa Pemba Tasty Product ambao tunajishughulisha na utengenezaji, uuzaji wa spice na masala aina mbalimbali. Katika bidhaa zetu za masala tuna bidhaa ambazo zimeshapata alama ya ubora kutoka ZBS, lakini pia Pemba Tasty Product ni wanufaika kutoka ZEA, namaanisha kwamba tumepatiwa mafunzo ya ujasiriamali ya masuala masoko kutoka ZEA, lakini pia ni watu ambao au ni katika vikundi vilivyobahatika kupata mikopo inayotolewa na ZEA. Kwanza tujue kwamba kuna kuuza bidhaa, lakini kuna kuuza bidhaa iliyo bora. Kwa hiyo sisi tuliona kwamba tukiingiza bidhaa ambayo tayari imeshapatiwa alama ya ubora kutoka kwa hizi taasisi husika ambazo ni ZFDA na ZBS, kwa vyovyote itakuwa ni rahisi. Hata mteja kawaida tu ukimwambia bidhaa hii hapa ipo, iko na alama ya ubora na hii haina alama ya ubora, atanunua ile ambayo ipo na alama ya ubora. Unapozalisha bidhaa, kwanza tukumbuke kwamba haumfanyii ule mteja, unajifanyia wewe. Lakini pia ukipewa ile leseni ya muda mwaka mmoja, kuna kipindi cha ukaguzi wa ile bidhaa, na kipindi cha ukaguzi wale maafisa hawaji kiwandani kwako, wanaenda dukani. Kwa hiyo kama wewe ulizalisha mzuri, labda ukaipeleka kule labda ZBS, lakini baada ya kupata alama ubora ukazalisha unavyotaka wewe, siku ya kuja kuchukua zile bidhaa kwa ajili ya ukaguzi hawakwambii wewe kwamba tutengenezee, wanakuja madukani wanachukua bidhaa. Kwa hiyo akiona kwamba bidhaa iko tofauti na utofauti wake umekuwa ni mkubwa, maana ni vitu viwili havilingani kabisa, wewe unaweza ukapoteza leseni kabisa. Kwa hiyo kama kuna wajasiriamali wanafanya hivyo, kwa ushauri wangu ni kwamba wasifanye, kwa sababu unapomuuzia mtu bidhaa mzuri unazidi kutengeneza jina lako kama mfanyabiashara.
Kwa jina naitwa Asha Mohamed Abdalla, ni afisa masoko Namri Small Industry. Katika kampuni yetu tunazalisha bidhaa mbalimbali ikiwemo sabuni ya mwani, shampoo ya mwani, sabuni ya mchele, tuna ubuyu wa chocolate, pia tuna garlic paste. Katika bidhaa zote hizo tunazozitengeneza, tumebahatika kwa bidhaa moja iliyopata nembo ya ubora, ni bidhaa ya shampoo ya mwani ambayo kwa hapa imeisha. Tulivyopata nembo ya ubora tulipata wateja zaidi kwa sababu tayari imeshathibitishwa na haina madhara kwa mtumiaji. Kilichotushinda bidhaa nyingine kupata nembo ya ubora kwa sababu yani huwezi kwenda kupata yani bei nafuu ya kupata hiyo nembo ya ubora mpaka upitie ZEA. Ukienda wewe kama wewe, pesa unayochajiwa ni nyingi kuliko ukipitia ZEA. Sasa tumepata elimu kupitia ZEA, kama tuende kule tukajisajili, tujulikane kama sisi ni wajasiriamali kwa ajili ya kupatiwa unafuu wa bei ya kwenda kupeleka hizi bidhaa kwa ajili ya kupatiwa ubora.
Kwa hakika ni jitihada kubwa zinaendelea kuchukuliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia taasisi zake zenye dhamana ya kuwasimamia wafanyabiashara na wajasiriamali. Jitihada hizi yafaa kuungwa mkono na wajasiriamali wenyewe na wananchi kwa ujumla. Mimi naitwa Safia Mohamed Rashid, UBTV.